Kirudia tena.
Ndio mkuu.
Nitakufukuza ndani ya kambi yangu.
Maya! Maya! Maya, mbona kimbia unaniacha? Koma! Wewe! Wewe nani? Wewe nani? Mimi unijui mpaka unaniita wewe? Eh? Wewe vipi? Hakuna nikujia sana nadhani mimi nakuogopa. Unadhani nakuogopa? Rafiki yangu nimekukumbuka. Yaani nimekumisi.
Haya, nipe taarifa za uko Imayani.
Shoga yangu. Si Malkia kanitimua huko. Kaja na miasida yake. Eti nini mkamtafute mwana mfalme huko mmekaa kaa tu hapa. Yaani yule ananikera yule.
Kwa hiyo kuja kote huko msituni kumtafuta mwanamfalme Simba?
Karibu. Na huku umekuja kufanya nini?
Shoga, kilichonileta ni mwanamfalme Simba. Roho yangu, nafsi yangu, kila kitu changu. Unafikiri nitafanyaje mimi shoga bila kuja huku?
Kumbe. Ni hilo tu?
Hilo tu.
Basi usijali. Rafiki yako si nipo. Nitamfuata alipo na nitaongea naye na nitasifia kila aina ya sifa ulizokuwa nazo.
Wewe. Kweli? Basi sawa. Hapa sasa ninacho cha kufanya, twende zetu kwa Chamamba. Tukitoka kwa Chamamba sasa ndo atatupa kila kitu, mwanamfalme hayupo atatuambia.
Chamamba?
Hey, Chamamba. Nini shoga jamani? Twende kwa Chamamba bwana we. Hebu twende bwana, twende.
Huyu.
Wa mzee Dizo.
Hebu simama hapo hapo.
Twende.
Ehe, shida yenu nini?
Shida ni nini? Hivyo mzee Dizo, ulichukuaje labda kuchukua mali zetu alafu mwanamke hujatupa?
Alafu tena tunatuambia tumechelewa. Tumechelewa mali umekula?
Watoto wa kike mna viherehere. Watu wa kike nendeni mkapike. Mambo ya kiume msiingilie.
Here, wa mzee unajielewa kweli? Vielewa unachukua mali zetu.
Nyie kazi yenu kupika. Nendeni kapike huko.
Mali zetu utarudisha iwe isiwe.
Mali sirudishi.
Mali zetu tunataka.
Labda sio sisi kwa gama.
Alafu mzee Dizo simama. Kwa mzee Dizo hebu simama kwanza.
Ngaza rudi.
Kazi umeombea tu. Mtoto wa kike baadaye upike. Unaanza kuongea mambo ya kiume.
Ngozo! Ngozo!
Jimbo! Jimbo! Jimbo, kuna nini Jimbo?
Nani?
Ngaza.
Ngaza yuko wapi?
Ngaza nimemwacha kule.
Wapi?
Kule kule nimemwacha Ngaza kadondoka, sijui kafa. Sijui kazimia.
Kapigwa na nani? Eh?
Kapigwa na mzee Dizo.
Mzee Dizo?
Ndio tumekutana naye kule, kaja akampiga, sasa sijui kama kafa ukazimia.
Mzee Dizo huyu?
Ndio huyo huyo.
Subiri, subiri.
Kaka unaenda wapi?
Nilikwambia.
Ndio mkuu, niambia.
Nikwambia kwamba unachunguza mambo yangu?
Hapana mkuu, sikufuatilii.
Mbona pekenywa nini?
Hapana mkuu. Sitafuti kitu.
Dawa yako iko jikoni.
Nisamee mkuu.
Kwambia dawa yako iko jikoni.
Nisamee mkuu.
Nitakushughulikia.
Sawa. Nisamee bwana.
Nikwambia nitakushughulikia.
Nisamee mkuu.
Kaka Ngozo. Kangozo. Wangu sasa itakuwaje kaka naye kaenda peke yake? Hamna ushirikiano wowote. Nitafanyaje mimi na ana silaha?
Vipi vipi? Kuna shida gani?
Bora nilivyokuona. Ngaza.
Ah, Ngaza kafanyaje?
Ngaza kapigwa na mzee Dizo. Kaka Ngozo kaenda kule akiwa peke yake, hana msaada wowote ule.
Ya. Kwa nini? Kwani kapigwa kisa nini yani?
Mzee Dizo amerudi.
Sasa sikia, sikia. Haiwezekani, haiwezekani, lazima yani lazima tutampiga tu. Lazima haiwezekani. Kama vipi nikwambie? Twende huko huko. Haiwezekani, yani haiwezekani akuulize. Alafu angalia yani dada yangu umelia mpaka yani mpaka nani rangi za bati zinafutika.
Tachora zingine tu.
Sasa haiwezekani, yani leo nakwambiaje, leo kitanuka. Sasa sikia, twenzetu.
Hapana, mimi naogopa.
Usiogope, sikiliza, usiogope. Wewe twende.
Naogopa.
Wewe twende, si uko na mimi kakako.
Hapana kaka, mimi naogopa bwana.
Usiogope
kaka mimi.
Leo, yani leo.
Yaani wanawake wawili wanajaribu kunitishia mimi. Nimeshaanza na mmoja. Nitafuata mmoja baada ya mmoja. Nitakunywa damu zao. Nimerudi rasmi. Hakuna mwenye msitu humu. Tusitishane. Mali alizoleta zimeshapotea. Naye alichelewa kuja. Na kama amemfanya vibaya mdogo wangu, kazi wanayo.
Ya kuniogopa kijana. Mimi niko kwa ajili ya kukusaidia ili utimize mambo yako, sawa?
Sawa. Ila nitafikaje katika hiyo himaya wakati hata nguvu sina? Nguvu zenyewe ndio hizi.
Na ndio maana nimekuambia nitakuwa na wewe bega kwa bega ili kufanikisha mambo yako. Unatakiwa uwe mfalme. Umenielewa?
Ila mimi bado sijapajua bwana. Ndio maana unaniona nazunguka zunguka tu. Mara nimepita huku, mara nimepita huku. Nazunguka zunguka tu. Nielekeze vizuri.
Kama nilivyokuambia, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kila hatua utakayoipiga, mimi nitakuwa nyuma yako mpaka tuhakikishe tumefika kwenye hiyo himaya. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haina haja ya kunikimbia tena wala kuniogopa.
Wameenda wapi hao? Gimbo! Jongo! Ngozo! Ngaza!
Tulia hapo hapo usitoke, sawa eh? Sasa naenda kukuletea na chakula sasa hivi nakuja. Yaani usitoke mpaka nifike, sawa? Usitoke nimekwambia. Ah, sawa kama umenielewa. Yaani huyu kashakuwa wangu. Ngoja nipate gama.
We Jadi, mbona unalala Jadi?
Mimi nimechoka bwana bibi, niache nipumzike.
Umechoka wewe? Mbona babako akuwa mvivu? We Chadi, unautaka kweli ufalme wewe?
Ndio nautaka ufalme, lakini kwa hiyo sitaki kupumzika.
Unakuwa mvivu, wewe ni mvivu. Uko simba mgao halali, wewe unalala lala ili weje Chadi wewe?
Sawa basi, nielekeze nipeleze kuondoka basi.
Sio utoka uende huko utakuta tu njia Chadi, nilichokwambia nipo nyuma yako. We mtoto hivi mjukuu wewe, mbona wanasema mtoto nyoka ni nyoka, wewe umekuwa mtoto wa kenge.
Ah. Bibi unazingua bwana, sawa basi.
Una adabu.
Dada, samani.
Wapi huko?
Nilikuwa naenda kumtafuta binti mfalme.
Samahani. Siku ile nilipokuita kule mlikuwa wawili. Sikuita kwa nia mbaya. Nilikuwa na nia tu nzuri. Kwa sababu katika tawala ambayo niko mimi, yule jamaa nilikwambia niko naye ni mshenzi sana. Na roho mbaya sana. Kwa hiyo kama nitaweza kupata nafasi katika maeneo yenu, naomba unisaidie kupata nafasi.
Yaani mimi cha kukushauri, kwanza himaya yetu ya Magusi, mtu ambaye yani anahitajika pale ni wa ukoo wetu tu peke yake. Kwa hiyo kama mgeni kama wewe, sidhani kama utapata nafasi. Labda kwa ushauri ambao unaweza nikakushauri wewe ni labda utoke hapa uende kwenye ukoo wetu wa Magusi ukaongee na mfalme wetu, labda atakuelewa. Lakini mimi tongea pale niyo katika koo ya Magusi.
Tapata nafasi kweli?
Sina uhakika sana kwa sababu mimi sio mfalme.
Maana sina chembe chembe wala ukoo katika tawala hiyo. Na amesema kupata nafasi lazima uwe na chembe chembe au uwe mzaliwa huko. Na mimi sina. Utanisaidiaje sasa mimi?
Cha kukusaidia mimi? Mimi sina cha kukusaidia zaidi tu ya wewe kutoka hapa na kwenda.
Basi sawa. Tajaribu kwenda. Alafu pia wewe nisaidie basi. Unavyojua nitajaribu nafasi yangu. Ikiwezekana sawa. Natamani sana sana niwe chini ya niwe chini ya mfalme. Maana nipo nishachoka manyanyaso.
Haya sawa. Mimi naenda.
Wapi tena?
Naenda kumtafuta binti mfalme.
Nikusindikize?
Nashukuru kakaangu.
Ah, sawa sawa. Ah, jamani. Ah, hii maya ina watoto wazuri. Ah, mimi Timbwa nitafanya kila aina, kila nguvu mpaka niingie katika himaya yao. Ah, watoto wazuri sana.
We. Mbona unapita pita katika himaya za watu?
Napita katika himaya za watu msituni.
Wao angalie palivyo patulivu.
Bado hujaniambia.
Watu kama wenye dharau Tanzanao.
Jadi. Vipi ndugu yangu? Safi. Unajua katika himaya yetu kuna vita kubwa sana. Vita bado inaendelea. Sasa umekuwaje mzima wakati katika ile vita sikutegemea kabisa kama utakuwa mzima?
Mlinzi wangu Sonjo, kuna mtu kanipa taarifa kuwa mimi nina falme yetu, na hivi naenda kuitafuta.
Kwani kuna ufalme mwingine zaidi ya kwetu?
Kweli usilolijua ni sana usiku wa giza. Mimi mwenyewe ndo nimepewa taarifa na nimesikia kuna kaka yangu hivi hapa naenda tu, sijajua kama atakuwa ni mfalme yeye au la.
Kaka yako? Ndio. Sawa. Basi nikusindikize katika hiyo safari yako ya kutafuta ufalme.
Kama hutojali Sonjo, nitakushukuru sana. Twende.
Niambie ndugu yangu.
Wacha.
Naona umejichokea mwenyewe, yani unatembea umelegea kweli kweli. Sijajua nini kimekupata.
Yaani himaya ya wanawake wenye mavazi ya bluu na meupe ni watoto wazuri sana.
Hilo ambalo umekuja kuniambia wewe, yani mimi mwenyewe ndo linanisumbua, yani linanifanya nasumbuka msitu mzima wa kuto kuwatafuta.
Na huwezi amini jama, nimekutana na mtoto mzuri. Lengo la kutoka huko kuja hapa kwako ni kukuchukua na kukupeleka kwa huyo mtoto. La, ikishindikana ni kwenda kukuletea.
Yaani kumbe na mazingira ushaandaa tayari ya mimi kwenda kumuona.
Wewe si unanijua mimi?
Mimi naona sasa hivi hapa hamna muda wa kusubiri. Ni bora tu tukatangulizana mtoto tukamuona.
Jamaa, twende.
Fresh, twende zetu.
Hebu subiri kwanza. Nini shida? Kiongozi wangu. Sasa naona tumetembea muda mrefu sana. Hivi safari hatufiki tu? Naona tunatembea, tunatembea, tunatembea.
Sonjo, hizo unazoonyesha wewe ni dalili za uvivu. Wewe twende, na lazima tufike. Usijali. Mimi ramani ninayo na nina imani tutafika.
Sasa kama hiyo ramani unayo, mbona sijakuona kutumia?
Ndio maana nikakwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Niamini mimi, lazima tufike na ufalme tupate.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafuatana na wewe bega kwa bega mpaka kuja kupata ufalme wako.
Sasa wao ndio wanaume. Wenzetu jenerali wangu.
Dada.
Habari yako?
Salama. Vipi hali?
Salama zako tukapo.
Tunashukuru Mungu.
Mbona umeondoka bila kuaga?
Dada, kumbuka ni wajibu wangu. Hatuna makazi maalum. Lazima nikatafute makazi mapya.
Sawa, ulitaka kuja kuniambiaje?
Hivi Maya yuko wapi?
Habari za Maya unaniuliza mimi?
Dada, sasa nimuulize nani kama sio wewe?
Sijui Maya yuko wapi, nikueleze yeye ambaye umetoka huko.
Yaani Maya mdogo wetu unaniambia si hujui alipo?
Siwezi kujua kaka, kwa sababu matatizo umeyatafutia wewe mwenyewe. Mimi najuaje?
Ina maana hujui mdogo wetu alipoenda?
Siwezi kujua kaka, lakini kwa jingine kama unataka kumuuzisha mali, si ungerudisha mali za watu.
Ina maana baada ya kuondoka wamefanya uhuru wao. Sasa inabidi tukamtafute Maya.
Mimi siwezi kwenda. Nenda kamtafute mwenyewe, mimi sijui habari yoyote.
Huwezi kwenda? Huu ni wajibu wetu, ni jukumu letu pia.
Lakini kaka, umeyatafuta mwenyewe haya yote.
Tatizo limeshatokea. Inabidi tumtafute Maya popote alipo.
Sina msaada kaka, mimi sijui, nenda kamtafute mwenyewe Maya alipo.
Dada, usiseme huna msaada. Inabidi twende wote tukamtafute Maya. Kumbuka hii ni vita. Ukisema hutashiriki chochote, vita itakufuata hapa hapa nyumbani. Lazima tuungane tukamtafute Maya. La sivyo tutaambulia patupu.
Mfalme.
Mfalme. Binti mfalme. Ha? Gama.
Kwani ulimficha au alisimama?
Nimemweka hapa Gama, nimemweka hapa. Tena nimwambia asitoke anisubiri mpaka nirudi. Gama, nini sasa hiki tena? Binti mfalme! Binti mfalme! Gama.
Yaani binti mfalme kabisa ndugu yangu namweka mazingira kama haya.
Gama, sikujua, kama ningejua kisingetokea hiki.
Kwa nini ukwenda naye?
Nilijua nitawahi Gama. Sio kitu cha kunilaumu hiki. Nilijua nitawahi, ndio maana nikamwambia apumzike hapa na nilimpa angalizo asitoke mpaka mimi nifike. Cha ajabu amekwenda wapi?
Basi turudi.
Kwa fungu la kukosa.
Na la kukosa kweli. Turudi tuondoke.
Lakini usikate tamaa ndugu yangu. Na uhakika katika msitu huu. Twende.
Mingo zako.
Vipi? Kama kuna mtu nakufananisha naye.
Unanifananisha na nani?
Maya.
Maya, umemwonea wapi?
Maya alikuwa ananisaidia mimi kumtafuta binti mfalme. Na Maya mara ya mwisho kipindi niko naye ndipo ambapo alinikimbia, sio alinipotea. Natoka hapo sijamuona tena mpaka leo na nipo namtafuta.
Sawa, unaweza kunisaidia ulimwona eneo gani?
Kwenye misitu mikubwa iliyofungana fungana. Pembezoni kuna mashamba ya watu. Mahali hapo ndipo ambapo tuliachana naye.
Napafahamu.
Ni maeneo haya alikimbilia.
Aya, sawa, asante.
Nikusaidie kumtafuta?
Hapana, nashukuru, asante.
Haya.
Twende.
Na wewe Chamamba, Chamamba. Mimi simpendi.
Chamamba si ndio huyo hapa jamani? Chamamba.
Oju kama oju.
Oju kama uchukwa. Kama unavyoniona. Vipi kwema?
Nakuona. Ah, kwema sio kwema.
Kwani?
Huyo chizi umemtoa wapi?
Nani chizi?
Wewe.
Chizi mwenyewe. Nakuchukia wewe.
Nani anakupenda? Nikupende wewe dhahabu. Muone. Kinachokuchekesha naye nini? Unacheka nini? Unacheka nini?
Alafu unajua kama sisi akijatuleta Ayucho.
Kilichokuleta?
Nyinyi mnagombania nani ni kwanza?
Muulize yeye. Muulize yeye.
Chamamba. Sisi kuja kote polini huko. Shida yetu mwanamfalme. Hebu niambie kwanza mwanamfalme kambi yake umeijengea wapi? Tuna shida naye.
Ah, hiyo haiwezekani.
Kwa nini?
Siwezi kusema, kwani lazima? Mnataka nisemwe? Mnanitafutia matatizo sio?
Sasa kwa sababu gani usiseme?
Ili iweje?
Tukamchukue.
Wewe mtoto wa kike ulitakiwa ukae huko ufalmeni. Ukae unamchua chua mabega malkia eh? Ila huku polini kwa wanaume, sio huku.
Yeye ndo kanitimua kule nije hapa kumtafuta huyo huyo mwanamfalme
Ah, sasa ndo nenda sasa. Beba na uchizi mwenzako nenda naye.
Ah, Chamamba, Chamamba, Chamamba.
Nini? Nini?
Mimi na wewe tena Chamamba, Niambie basi mwanamfalme alipo Chamamba jamani.
Unapajua kule mtoni kule kwenye ule mwembe mkubwa una nyuki nyuki. Kenda pota.
Mwanamfalme kwenye nyuki.
Ndipo alipo sasa, unataka ukatae au?
Aking'atwa sasa.
Ndo kashangatwa sasa, aking'atwa. Wewe beba kinyangalika mwenzako Kwenda huko.
mwenyewe. Muangalie sura mbaya. Sikupendi wewe. Vichwa lako hiyo.
Ah, Chamamba.
Kwenda.
Baadaye mimi na yeye tena.
Vijoka mdimu vile pumbavu kabisa. Yaani mimi kabisa niende nikaseme eti oh, kambi imejengwa sehemu fulani, shimbo iko sehemu fulani. Pumbavu ni. Nikaa hapa kabisa na kula zangu upepo mzuri kabisa.